Mtazamaji, bwana Esma Platnumz, bwana huyu ndo wifi yake ZUCHU, dada wa Diamond Platnumz, ameonekana nyumbani kwa ZUCHU baada ya ZUCHU kutoka pale kwa Diamond Mbezi Beach na kwenda nyumbani kwake pia ambapo ni Mbezi Beach Dar es Salaam vile vile, lakini ZUCHU tayari amesharudi nyumbani kwake. Sasa baada ya kurudi nyumbani kwake ni kwamba Esma Platnumz ameonekana nyumbani kwa ZUCHU kwa mara ya kwanza kabisa. Wawili hawa tumeona wakiwa na furaha baada ya miaka mingi sana kupita ambapo walikuwa na ugomvi mzito. Na kama unavyojua ni kwamba ZUCHU ilibidi aombe radhi ili kusiwepo na makandokando kabla hajajifungua. Kwa hiyo aliomba radhi na of course alisamehewa. Baada ya kuomba radhi na kusamehewa, bwana, jambo ambalo tumekuja kulishuhudia ni kwamba Esma ameamua kuonyesha upendo kwenda kumtembelea ZUCHU, kwa sababu Esma bwana alishindwa kwenda hospitali kwani alikuwa yuko Dubai. Sasa baada ya kurudi kutoka Dubai bwana, moja kwa moja bibie Esma Platnumz ameamua kwenda nyumbani kwa ZUCHU pale kwenda kumtembelea na kumuona mtoto, kumjulia hali. Na alipofika pale bwana Esma ameconfirm kwamba kweli mtoto amefanana mno na Diamond, yani copyright, hata alivyolala anaonekana kama Diamond anavyokuwaga amelala, yani ni the same same. Esma amezungumza hivyo kwa kutumia kauli ya kusema kwamba unajua kabisa kwamba yule ni binti, ni mtoto wa kike, lakini amefanana mno na babake Diamond Platnumz. Kwa hiyo Esma amesema kwamba Nasibu umemharibu mtoto, amefanana na wewe, copyright.
Kamharibu Nasibu yani kabisa. Mtoto kamharibu Nasibu yani kabisa. Kabisa ukilalaga.
Mtoto ukiti na babake mtupu.
Yeah, so Diamond of course naye pia amejibu kwamba mtoto amefanana na babake mtupu. Bwana, ni moment nzuri kweli kweli, imewafurahisha watu wengi. Bwana, na hapa page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, mtoto amemuharibu Nasibu, yani tena hapa amelala amefanana naye kabisa. Esma amesikika akisema maneno hayo. Lakini pia vile vile tumemwona Esma Platnumz bwana akiwa amembeba shangazi amembeba mtoto. Bwana, ni moment nzuri kweli kweli, hapa imependeza sana, na ZUCHU naye pia alikuwepo pale, wamepiga picha, wamezungumza, wamecheka, wamefurahi. Ni moment ambazo zimewakonga mioyo ya watu wengi sana ambao walikuwa wanatamani kuona kwamba kuna kuwepo na amani kati ya ZUCHU na Esma Platnumz. Na mtazamaji, bwana, mambo ni moto kweli kweli. Kiukweli ni kwamba ukipita katika mitandao ya kijamii basi moja kwa moja lazima utakutana na taarifa hizi ambazo nakuletea, lakini tunakuletea kiundani zaidi kwa kila kitu ambacho kinaendelea wakati ambao ZUCHU bado yuko hospitalini. Ukizingatia kwamba ni ZUCHU bwana amefanya surprise na ameonyesha jinsi gani ambavyo anajiamini, kwa sababu ukiangalia upande wa Wema Sepetu, yeye wakati Wema yuko mbioni kujifungua, mambo kidogo yalikuwa tofauti, kwa sababu Wema yeye bwana hakutangaza rasmi kwamba yuko na ujauzito. Ni kwamba Wema amekuja tu kuwashtukiza watu mbalimbali kwamba tayari ameshajifungua. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba Wema yeye upande wake bwana alikuwa anatafuta mtoto kwa muda mrefu, kwa hivyo basi hata kutangaza kwamba yeye ni mjamzito alikuwa anajua kabisa kwamba italeta husda na maneno mengi mitandaoni. Kwa hivyo basi Wema Sepetu bwana akaamua afanye hilo jambo kwa siri ya hali ya juu, na mpaka baby shower yake ilikuwa ni ya siri, walihudhuria watu wake tu wa karibu ambao walikuwa na uwezo wa kutunza siri hiyo. Lakini baada ya Wema kujifungua sasa ndipo akaanza kuposti picha akiwa yuko na ujauzito, akaposti videos za baby shower yake, akaposti ushahidi akiwa yuko hospitalini wakati anajifungua na mambo mengine mengi. Sasa basi jambo ambalo bwana tumekuja kulishuhudia this time around ni kwamba kwa upande wa ZUCHU bwana, yeye ameonyesha kujiamini kweli kweli, kwa sababu kipindi yuko na ujauzito of course alikuwa anafanya siri, japokuwa kila mtu alikuwa, watu wengi sana walikuwa wameshaanza kufahamu kwamba ZUCHU ni mjamzito. Lakini baadaye bwana ni kwamba siku ya juzi, kama unakumbuka, tulikuletea taarifa hapa Trend TV kuhusiana na baby shower ya ZUCHU pamoja na gender reveal ambayo aliifanya nyumbani kwake Mbezi Beach jijini Dar es Salaam.
Hapo katika sherehe hiyo bwana ni kwamba ZUCHU bwana alionyesha kwamba tayari yeye ni mjamzito na anakaribia kujifungua. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba tarehe ya kujifungua kwa ZUCHU iko karibu kiasi hicho, lakini yeye alionyesha kwamba tayari ni mjamzito na akaonyesha kwamba ana expect kupata mtoto wa kike. Na baada ya hapo ni kwamba bibie Zuhura bwana, kweli the next day tukapata taarifa kwamba yuko hospitalini, na siku iliyofuata tukafahamishwa kupitia ukurasa wa Diamond mwenyewe kwamba tayari ZUCHU ameshajifungua mtoto wa kike. Kwa hiyo kwa upande wa ZUCHU bwana amekuwa na kujiamini, yani ameonyesha tokea akiwa ni mjamzito kabla hajaenda kujifungua, ameonyesha, kila mtu akawa anafahamu, kwa hiyo kila mtu akawa anasubiri kumuona ZUCHU akiwa anaenda kujifungua, tofauti kabisa na watu wengine ambao waga wanafanyaga siri mpaka pale wakishajifungua tayari ndipo wanapokuja kutoa taarifa, lakini ZUCHU yeye ametoa taarifa kabla hata hajaingia leba. Na sababu ambayo inafanyaga watu wengi sana wanafanyaga siri mpaka wakishajifungua ndo wanakuja kutoa hizo taarifa ni kutokana na kwamba wanaogopa mambo ya husuda, kuweka vitu mitandaoni bwana. Watu wengi sana huwaga wana hofu kuona kama vile watapigwa majuju na vitu vingine kama hivyo, lakini bibie ZUCHU yeye kwake imekuwa ni tofauti. Ameamua kujiamini na kuonyesha wazi kwamba ni mjamzito na anaenda leba, na of course ameenda leba na amejifungua salama, jambo la kumshukuru Mungu. Na baada ya kujifungua ndo hivyo bwana, mambo ni mengi, video ni nyingi kweli kweli, yani hata ukipita kwa Wasafi wenyewe wamekuwa wakiposti video nyingi sana na kuna mengi sana makubwa yanakuja, kwa sababu sasa hivi hapa watu wengi sana walikuwa wanasubiri tu wamuone Mama Dangote, Esma Platnumz, watu ambao walikuwa na ugomvi na ZUCHU, waweze kuwaona na wenyewe nao pia wakijumuika na familia pamoja na ukoo mzima wa Diamond hospitalini. Maana jambo ambalo linafahamika ni kwamba Esma Platnumz bwana na bibie ZUCHU wana ugomvi, lakini pia Mama Dangote naye pia hana maelewano mazuri na ZUCHU. Hivyo basi tokea enzi zile ambazo ZUCHU akiwa bado si mjamzito, mahusiano yake na Diamond kidogo kwa namna moja au nyingine yalikuwa yana mashaka mashaka upande wa ndugu zake hao wawili wa muhimu kabisa katika maisha ya Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote mwenyewe. Lakini at the end of the day jambo ambalo tumekuja kulishuhudia bwana ni kwamba tayari ZUCHU kumbe ameomba msamaha na ametaka kuwepo na maelewano baina yake yeye na familia nzima ya Mama Dangote, akiwemo Esma Platnumz akiwa kama dada wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo basi hiyo bwana inaonyesha jinsi gani ambavyo ZUCHU bwana ameamua kutafuta amani, ameamua kutafuta ile peace kwa ajili hata mwanaye akija akizaliwa bwana azaliwe katika familia ambayo ina upendo, maelewano na amani. Kama unavyoelewa kwamba bwana upande wa pili bwana kwa mwanadada mwingine ambaye amepata mtoto na Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Hamisa Mobetto. Kwa upande wake watu wengi sana wanadai kwamba hakuna maelewano mazuri kati yake yeye na familia ya Mama Dangote. Hiyo inapelekea hata mtoto wa Hamisa Mobetto amekuwa hashirikishwi sana katika vitu muhimu, yani vya kuspend time na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ZUCHU nadhani amejifunza kitu kutokana na hilo, hivyo basi yeye ameamua kuchagua njia tofauti ya kutaka amani na familia hiyo, ili mradi mwanaye asije akawa excluded, yani asije akawa anatengwa kwa namna moja au nyingine na familia nzima ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, na sasa hivi bwana taarifa zinazidi kutufikia kuhusiana na mambo mengine, matukio mengine makubwa ambayo yanaendelea kutokea kutokana na ZUCHU tokea alivyotangaza kwamba ni mjamzito. Kwa hiyo endelea kuwa karibu na channel yetu ya Trend TV, tutakuwa tunakupa habari kadri ya muda unavyozidi kwenda, matukio yote ambayo yanaendelea kutokea baada ya ZUCHU.